Nichukue fursa hii kuwashukuru wadau kwa kuitikia wito kwa kuja katika mkutano huu muhimu sana baina ya watendaji wa Shirika la Viwango Tanzania, lakini pia na waingizaji wa bidhaa za chakula kutoka nchi za nje, lakini na wasambazaji pia wa bidhaa hizi za vyakula. Ndugu washiriki, moja ya majukumu makubwa ambayo TBS imepewa ni usajili wa bidhaa za vyakula pamoja na vipodozi pamoja na majengo yake. Kazi hii inafanywa chini ya sehemu ya usajili wa bidhaa na majengo, yaani Products and Premises Registration. Kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa, ili mchakato wa usajili wa bidhaa uwepo, unategemea muingizaji wa bidhaa nchini awe ametuma maombi kupitia mfumo wetu wa TEHAMA maarufu kama TBS OES, kama ambavyo ninaamini tumekwisha kupitishwa kwa kuzingatia vigezo na masharti yaliyowekwa. Ndugu washiriki, kwa msingi huo waigizaji nchini wa bidhaa husika zinazosajiliwa ni wadau muhimu sana kwa TBS katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Tumekuwa tukipokea maoni na maombi mbalimbali kutoka kwa wadau wa shirika yanayohusu namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali katika utendaji wetu na kuboresha huduma zetu kwa jamii ambayo tunaihudumia, ambayo ndio ninyi washiriki. Kwa namna hiyo, ndugu mkurugenzi mkuu na washiriki wote, moja ya mbinu ambayo tunadhani ni ya muhimu sana kuweza kutumia ili kuweza kuboresha huduma ambazo tunazitoa ni kuonana na wateja au wadau wetu muhimu, kuweza kukaa kwa pamoja na kuweza kujadiliana changamoto ambazo huenda wanakumbana nazo wakati wa kufanya maombi ya usajili wa bidhaa zao, kubadilishana uzoefu kwa yale ambayo tunadhani ni muhimu waweze kuyafahamu yanayohitajika na kuwa na mjadala wa pamoja, lakini na baadaye kuwa na majumuisho ya pamoja. Na tunaamini mbinu hii au swala hili litaweza kuleta ufanisi mzuri zaidi, kuwarahisishia wafanyabiashara kufanya biashara yao vizuri, kwa maana ya kuweka mazingira vizuri, lakini pia na sisi katika utendaji wetu wa kazi kwenda namna sawa sawa. Ndugu mkurugenzi mkuu na washiriki wote, natarajiwa kuwa kubadilisha uzoefu huu utachangia kwa kiasi kikubwa sana kuwa na uelewa wa pamoja baina yetu sisi ambao tunashughulika kwa maana ya regulators, lakini pia na washiriki ambao ndio wateja wetu wa muhimu sana.
Nichukue nafasi hii kuwajulisha kuwa uongozi wa TBS unatambua kuwa mahala penye changamoto ndipo penye fursa. Kwa msingi huo, mkutano wa leo ni fursa nzuri kwa pande zote mbili kutambuana, kufahamiana na kila upande kuelewa upande mwingine unavyofanya kazi ili kutimiza malengo yake. Lengo kuu ikiwa ni kupata uelewa wa pamoja, yani common understanding, ili shughuli za kusimamia usalama wa chakula nchini ziweze kuwa ni zenye ufanisi kupitia nguvu ya pamoja baina ya wafanyabiashara, walaji na wasimamizi. Matarajio ya shirika ni kuwa mkutano huu utasaidia ufahamu wa mambo mbalimbali kutoka kila upande, ambayo ni pamoja na mwingizaji bidhaa kufahamu sababu zinazopelekea wakati mwingine bidhaa yake anayotaka kuingiza nchini kukataliwa usajili, mwingizaji bidhaa kufahamu tathmini inayofanyika inayopelekea wakati mwingine bidhaa yake kukataliwa usajili, wataalamu wa TBS wanaohusika na shughuli za management ya usalama wa chakula na ubora wa chakula waweze kupata mrejesho wa moja kwa moja kutoka kwa wateja wa TBS ambao utawasaidia kupata picha halisi ya maeneo ambayo yanaweza kupitiwa upya ili kukidhi matarajio ya waingizaji wa vyakula